Karibu, jina langu ni Mashirima Kapombe. Watu wawili wameuawa mjini Marigat katika kaunti ya Baringo baada ya shambulizi la wezi wa mifugo leo asubuhi. Nduru kutoka kwa wenyeji wa vijiji vya Nosuro, Sirata, Lorok na Oldebes ziliwajulisha polisi kuhusu shambulizi hilo. Nyumba 11 zinasemekana zilichomwa katika shambulizi hilo huku mamia ya mifugo ikiibwa na wezi hao. Maafisa wa polisi zaidi wamepelekwa katika eneo hilo kudhibiti hali. Idadi kubwa ya jamii ya Ilchamus inapatikana katika eneo hilo. Tutakuletea maelezo zaidi. Kwingineko sasa, mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema hakuhusishwa katika kupeana zabuni ya kununua vifaa vya usalama zikiwemo kamera za CCTV kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Na huku Safaricom ikikubali uchunguzi ufanywe kuhusu utoaji wa zabuni hiyo, Rais Uhuru Kenyatta amesema wanaopinga zabuni hiyo wanapiga tu mayowe ya siasa. Franco Tieno anaarifu.
Because that war is not a war between anything. It's suppliers and contractors going paying people huko kando kando.
Rais Uhuru Kenyatta akizungumza jioni hii katika ikulu ya Nairobi. Kenyatta ameendelea kuonyesha ujasiri licha ya shutuma kutoka upande wa upinzani kuhusu jinsi masuala ya fedha yanaendeshwa humo nchini na malipo makubwa kufanywa. Malipo ya kandarasi za Anglo Leasing yalizua pingamizi na sasa kabla ya mdahalo huo kutulia, mdahalo wa kamera za CCTV umezuka. Mapema leo mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai aliiambia Radio Maisha kwamba ofisi yake haikuombwa ushauri wa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 15 kwa kampuni ya Safaricom.
The Attorney General is not an ombudsman. He doesn't knock from office to office asking people, what are you doing? So I advise you. The Attorney General advises upon request.
Naibu Rais William Ruto akizungumza huko Kisii jioni hii amesema kwamba Safaricom na serikali zimefanya mkataba huo kwa nia nzuri. Naye Rais Kenyatta amesema kwamba hajapokea hongo yoyote kutoka kwa Safaricom ili kuipa zabuni hiyo.
This man has never given me a briefcase. I've never seen him anywhere. I mean, it's just.
Tunafanya kazi na Safaricom, tunataka kuhakikisha kwamba askari hawa wanapata information real time kuhakikisha kwamba tunakabiliana na magaidi na wakora.
Is that if there is money.
Mchambuzi wa masuala Mutahi Ngunyi kwenye mahojiano maalum na KTN amesema kwamba udhaifu unaojitokeza serikalini ni ukosefu wa kutafuta ushauri kabla ya kuanzisha mradi unaohusisha kitita kikubwa cha fedha.
It would have been a good practice also if he consulted with Parliament. And the reason is that the Parliament is a custodian of the spirit of the law.
Mutahi Ngunyi anakiri kwamba masuala yanayoibuka ni halali, hususan kuhusu jinsi kampuni ya Safaricom ilipewa upendeleo wa pekee.
In security tendering, you look for refereed suppliers. And refereed suppliers are people who are known to have supplied these things in other places. And as a result, you do either direct or this discrete kind of tendering.
Jioni hii kampuni ya Safaricom imetuma taarifa katika vyumba vya habari ikisema kwamba inakaribisha uchunguzi unaofanywa na kamati ya bunge kuhusu usalama kwenye mradi huo wa zabuni ya kuweka kamera za CCTV kuanzia Nairobi na kisha jijini Mombasa. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Bob Collymore amesema kwenye taarifa hiyo kwamba ili kufanikisha uwazi, Safaricom haina shida na uchunguzi wa aina yoyote kwenye kandarasi hiyo ambayo itaigharimu Safaricom shilingi bilioni 14.9.
CCTV cameras will soon cameras that can pick up faces,
Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
and send them to command and control centers.
Bila shaka ni taarifa ambayo haitapoa moto hivi karibuni. Kwingineko, wazazi walio na watoto walio na ulemavu wa upungufu wa rangi maarufu kama zeruzeru wametakiwa kuwapeleka watoto wao katika shule za kawaida ili waweze kujumuika na wengine. Baadhi ya watoto walio katika hali hiyo wametengwa na kupelekwa kwenye shule za wanafunzi walio na ulemavu licha ya kuwa katika hali sawa. KTN ilikutana na Evanson Kang'ethe, mtoto wa umri wa miaka 10 aliyesimulia changamoto zinazowakumba watoto hao.
Wakati wa kucheza katika shule ya msingi ya Lighthouse Grace Ruta na watoto wanajumuika.
Evanson Kang'ethe ni mwanafunzi mchangamfu, ni muhula wake wa kwanza katika shule hii, furaha yake ikiyaziba matatizo ambayo yasababisha yeye kuletwa hapa. Alihamishwa kutoka shule ya walemavu waliokuwa wamepelekwa awali na mzazi wake.
Tulikuwa tunafanya kazi saa ngumu ya kufua mablanketi. Sasa ikanikasirisha, nikaona siwezi kaendelea kukaa huko juu ya baridi. Kila siku mama anaandikiwa pesa ya kuenda hospitali.
Kando na hayo, alitumia muda wake wa masomo kuwasaidia wenzake waliokuwa na ulemavu zaidi kama wa kutoona. Mbali na kulazimika kuhudhuria masomo ya watu wanaoishi na ulemavu ambayo anahisi kuwa hakuhitaji. Anafurahia mazingira haya mapya. Ni mwanafunzi mwerevu akishikilia nambari ya kwanza darasani. Kulingana na mamake, alilazimika kumpeleka katika shule ya bweni kwa kuhofia usalama wake.
Watu wanakuja wananipigia mlango, wananiambia nitoe mamilioni mamilioni kwa nyumba. Hiyo mamilioni ya pesa umeweka kwa nyumba tutolee, sasa tupeleke TZ. Na mimi nakatalia mtoto wangu, ndio nikaona heri mtoto nimpeleke boarding.
Huyo mwenye alikuwa na cape ya white akajaribu kuniweka kwa gunia, na huyo mwingine mwenye alikuwa na ya red akaenda kwa duka kuconfuse na cigarette. Sasa anasema sitaki hii, nataka hii, sitaki hii, nataka hii. Alafu tena huyo mwingine ndiye alikuwa anajaribu kunichukua aniweke kwa sack ndo anibebe. Sasa venye alikuwa anataka kutoroka na mimi nikapiga nduru.
Mamake amejimudu licha ya changamoto za malezi ya mtoto kama huyu, na hasa baada ya mume wake na jamaa zake wa karibu kumtelekeza punde baada ya kujifungua mtoto huyu.
Watu wakaanza kuniambia heri ningelipa mahali nilikuwa nimemzalia ngiri moja ndio awekwe acid akufe.
Na sasa Evans ana ndoto kubwa maishani. Amewahi kukutana na viongozi walio katika hali sawa na yake. Japo wazazi wa watoto wanaoishi na ulemavu wa ngozi wametakiwa kuwapeleka watoto wao katika shule za kawaida, imekuwa vigumu kwao kwa kutoelewa hali yao na kuwachukulia kama wasiojiweza. Agnes Penda, KTN Leo.
Wapo wanaume sababu ya kutabasamu. Mahakama mjini Kakamega imemwamuru mwanamke mmoja kumlipa mumewe fedha za matumizi ya watoto. Hii ni baada ya mama huyo kumwacha mumewe na watoto. Wycliffe Siko na taarifa hiyo.
Vincent Onyango mwenye miaka 45 hawezi ficha tabasamu usoni mwake. Alimshtaki mkewe akitaka agharamie malezi ya wanawe wawili aliowatelekeza, na sasa mahakama ya Butere imekubali ombi hilo, na sasa atalazimika kulipa shilingi 3,000 kila mwezi, la sivyo atumikie kifungo cha miaka 5 gerezani. Vincent, baba ya watoto watatu ambaye ni mkazi wa Emkoa Emulambo Butere, anasema kwamba fedha hizo atazitumia kumwajiri kijakazi atakayewachunga watoto hao ili kumpa nafasi ya kuendeleza biashara yake ya kuuza mifugo.
Regea, nilimaliza tena wiki karibu mbili tena nikaregea huko, lakini sikuwa nafika kwao kwenyewe, nilikuwa ninamuitia kwa jirani tena, nikajaribu tena kumuitia kwa jirani tena, majibu yake hatukupatana.
Anamshutumu mkewe wa ndoa kwa kutoroka na kumwachia majukumu ya kuwalea wanawe. Ni hali anayosema imekuwa ngumu, huku asijue jibu la kuwapa wanawe kila wanapomuuliza aliko mama yao. Bila shaka ni maamuzi ambayo yataleta mwamko mpya nchini Kenya. Kulingana na sheria, wazazi wote wawili wamepewa mamlaka ya kuwachumia watoto wao. Aidha, sheria hiyo inamruhusu yeyote anayefanya kazi, hima mume au mke, kuwajibikia familia endapo watatengana hadi pale mume atakapopata kazi na kujisimamia mwenyewe. Wycliffe Siko, KTN Leo.
Kuwepo kwa wafungwa 55,000 katika magereza ya Kenya, huku idadi inayohitajika ikiwa 23,000 imesababisha msongamano mkubwa magerezani, jambo ambalo lilimsababisha waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kutangaza kuongezwa kwa magereza 6 zaidi mashinani. Je, hili litaboresha huduma za idara ya magereza? Lofty Matambo anaendelea kupikapika taarifa hiyo, lakini tukielekea kwengine, naibu wa rais William Ruto amesema serikali itatumikia Wakenya wote bila kumbagua yoyote. Aidha, amewaonya viongozi wa siasa dhidi ya kuwachochea wananchi, akisema kuwa wakiendelea hivyo huenda watahatarisha amani humu nchini. Ruto amesema haya katika ziara ya Jubilee katika kaunti ya Kisii.
We want to tell leaders, mambo ya uchaguzi imekwisha.
Mwenye kupata amepata, mwenye kukosa angojee. Kwani imesemekana ile uchaguzi ilifanyika ilikuwa ya mwisho? Sisi kutakuwa na uchaguzi mwingine kule mbele. Sasa hii kelele yote ni ya nini? Watu wangojee ama namna gani? Sisi tuko na agenda, tutaendesha agenda yetu. Ikifika 2017 Wakenya watatengeneza mtihani, mwenye kupita atapita, mwenye kuanguka ataanguka.
Mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu, lakini kama ilivyo ada, basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mtutumo. Mtutumo ni sauti ya ngurumo inayotokana na tukio fulani kama vile radi, tetemeko la ardhi au hata kufura kwa tumbo. Mfano katika sentensi: mtutumo huo wa ardhi ulisababisha madhara makubwa.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Naibu mwenyekiti wa baraza la vijana Rafael Obonyo ameitaka serikali ya Jubilee kuhakikisha 30% ya kandarasi zinazotolewa zinawafaidi vijana kama walivyoahidi wakati wa kampeni. Haya yamejiri katika kongamano la vijana lililoandaliwa kujadili njia mwafaka ya kuwawezesha kupambana na changamoto wanazopitia katika kujinufaisha maishani.
Viongozi wa baraza la vijana kote nchini walijumuika na upande wa serikali kudadisi masuala yanayokumba vijana kama walivyoahidi wakati wa kampeni. Baraza la vijana likiwa na kiu ya kujua ahadi ya kuimarishwa kwa uchumi kwa vijana humu nchini.
When we talk about job creation, how do you have leaders who are jobless? It's impossible.
Fedha za kuwathamini vijana kibiashara almaarufu Uwezo Fund zikizua maswali chungu nzima, kando na kutaka serikali ya Jubilee kutimiza ahadi ya kuhakikisha 30% ya kandarasi zinazotolewa zinawafaidi vijana.
We want to make sure that these young guys get skills, competencies that are relevant to driving the wheels of Vision 2030.
Ni mazungumzo ambayo pia yalitoa fursa kwa vijana kueleza changamoto wanazokumbana nazo.
We have increased the budget 5 times. Last year we had been given 60. We are now at about 300 million shillings. And we will be working with them to ensure, and this is just for the National Youth Council programs.
Ijapokuwa serikali ya Jubilee iliweza kubuni nafasi za kazi 765,000, baraza hilo lilitaka vijana kupewa nafasi za kazi katika bodi mbalimbali za serikali kama njia moja ya kukabiliana na suala la ukosefu la ajira kwa vijana.
County governments will be obligated by legislation as much as the national government is obligated to make sure that 30% of procurement goes to young people, people with disabilities and women.
Vijana wamepewa changamoto kujitokeza pindi tu kandarasi hizo zitakapotolewa. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Na sasa tupate soko la hisa. Tunaelekea Garissa sasa ambapo biashara zilitatizwa leo mjini humo baada ya maafisa wa jeshi kulipua kilipuzi kilichokuwa kimetegwa katika barabara ya Kismayo. Maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu kuwazuia wananchi waliotaka kushuhudia mlipuko huo. Bado haijabainika ni nani aliyetega kilipuzi hicho.
Maafisa wa vikosi tofauti vya kiusalama wamelazimika kushika doria katika kila pembe ya mji wa Garissa baada ya watu wasiojulikana kutega kilipuzi katika kaunti hii. Kilipuzi hiki kiligunduliwa na wenyeji muda mfupi baada ya swala ya Jumaa, na bila kupoteza wakati wataalam wa mabomu walifika eneo hili na kukitegua.
Ni kilipuzi kinachokisiwa kutegwa jana usiku nje ya lango la shule ya upili ya vijana ya Garissa. Akizungumza na wakazi katika eneo la tukio, naibu wa kamishna wa Garissa Dominic Chenza alisema ushirikiano wa wananchi na serikali sasa umeanza kuzaa matunda.
Hii device ni ya nne ile tumepata katika mwezi huu umeisha wa tano.
Mwaka uliopita maafisa wawili wa kijeshi walipigwa risasi papo hapo na watu wasiojulikana. Wiki mbili zilizopita kilipuzi kama hiki kilitegwa kando ya uwanja wa shule ya upili ya Boys Town. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika kaunti ya Garissa.
Leo ulimwengu umeadhimisha siku ya mazingira na afisa mmoja wa polisi huko Nyeri anachangia katika uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti katika kambi anakohudumu huko Mukurweini. Corporal Ephantus Wachira amepanda miti 150,000 tangu alipoanza upanzi wa miti hii akiwa na umri wa miaka 15. Carol Nderi alikutana na polisi huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulimwengu ukiwa bado unaadhimisha sherehe za siku ya mazingira, baadhi wamejitokeza na mbinu tofauti za kupambana na athari zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya anga, na jitihada za Corporal Ephantus Wachira hazifichiki kamwe. Katika kituo hiki cha polisi wa utawala Mukurweini, mandhari ni ya kuvutia, mvuto wa mpangilio mwema wa maua na aina tofauti ya miti aliyoipanda hapa, akiwa amejitolea mhanga kuyahifadhi mazingira. Mapenzi yake ya mazingira yalianza akiwa na umri wa miaka 15, lakini chimbuko la uraibu huu ni mtazamo aliokuwa nao marehemu Profesa Wangari Maathai, mzaliwa wa Nyeri pia.
Wangari Maathai came into my mind. I could hear about Wangari Maathai, and then I started monitoring her activities. In fact, before even she died, I wished to meet her, but I didn't make it. Yeah.
Ikizingatiwa kuwa aliuanza upanzi huu akiwa angali mdogo, je, kufikia leo amepanda miti mingapi?
And throughout my life, I've planted about 150,000 trees.
Hivi ikizingatiwa kuwa kazi ya polisi inachosha na majukumu ni mengi, wenzake katika idara ya polisi wa utawala hapa wakiwemo wakubwa wake wanahisi vipi?
Kambi inakaa smart na hiyo tunafurahia sana.
My seniors have been able to understand what I'm doing, and they are very supportive.
Tulishangaa pia kusikia kuwa Wachira anatumia mshahara wake kununua miche.
I use my salary to buy the seedlings and the labor and papers.
Mtazamaji, maafisa wa polisi huwa na kazi nyingi na ni nadra kupata mmoja anajihusisha kwenye kazi kama hii ya Corporal Wachira, lakini anasema hatikisiki na ataendelea kujitosa katika jitihada zake za uhifadhi. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Ligi kuu ya soka inarejea tena wikendi hii huku mabingwa wa zamani Ulinzi Stars wakigaragazana na Sony Sugar katika uga wa Afraha, kaunti ya Nakuru. Macho yote yatakuwa katika michuano kati ya Gor Mahia na FC Leopards. Thika United itachuana na City Stars katika uga wa City, huku mabingwa wa zamani Ulinzi Stars wakimenyana na Sony Sugar katika uga wa Afraha siku hiyo ya Jumamosi. Tusker walio na msururu wa matokeo bora na afueni hasa baada ya kubandua Gor Mahia katika dimba la nane bora watachuana na Mathare United katika uga wao wa nyumbani wa Kinoru, kaunti ya Meru siku ya Jumapili. Mabingwa watetezi na vigogo wa zamani FC Leopards watatuana kijasho katika uga wa Nyayo katika mojawapo ya michuano inayosubiriwa kwa hamu na gamu. Siku hiyo KCB itachuana na Sofapaka katika uga wa City, huku Muhoroni Youth wakijua mbivu na mbichi dhidi ya Top Fry Nakuru. Siku ya Jumatatu wawakilishi wa Pwani Bandari wataalika wanamiwa wa Chemelil katika uga wao wa Mbaraki. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.